Swala la tatu, CCM oye! Hebu naomba mikono juu, nione mikono juu. Tunazungumzia swala la tarehe 29. Naomba muniruhusu nilifafanue vizuri. Wenzangu wametangulia, wamezungumza vizuri. Tarehe 29 ni siku ya uchaguzi. Kama katiba yetu inavyosema ya Tanzania, uchaguzi ni muhimu baada ya miaka 5. Ninafahamu wapo wengine wanaomba Mungu kwamba uchaguzi usifanyike, lakini katiba inataka kila baada ya miaka 5 lazima uchaguzi ufanyeje? Ufanyike. Na waomba wenzangu mlio na vyama na wale ambao hamna chama, twendeni tukakamilishe hilo takwa la kikatiba. Kupiga kura inaimaanisha kwamba unaionyesha kijiji chako kwamba mko wingi wenu, mko wangapi. Atakapoenda mbunge kule kudai pesa, kwa sababu pesa za serikali kuu ni za kudai kwa takwimu, na takwimu ambayo huwa wanaitumia ni ile ya kupiga kura. Kwa hiyo mkiacha kupiga kura, atahangaika sana mbunge yule atakaye kwenda, kwa sababu mtaonekana mko wachache, mtashindwa kupata ambulance, mtashindwa kupata madawa, mtashindwa kupata huduma za kijamii. Kwa hiyo tusilifanye hili swala kishabiki. Lazima tuwe na uelewa mpana kwamba tunapiga kura kwa sababu gani. Tunapiga kura ili tupate faida. Kwani toleta lengo tano haki tulifurahisha tuango tolecho wala faida ile cheni. Kwa maana hiyo tarehe 29 twendeni tukapige kura. Lakini lipo jambo jingine naomba niliseme na lenyewe, na Tanzania nzima walijue. Yapo maeneo wabunge wamepita bila kupingwa. Yapo maeneo madiwani wamepita bila kupingwa. Nimesimamia kutunga sheria za uchaguzi. Sheria zinasema hivi, hata kama ukipita bila kupingwa, kijiji kile, kata ile au jimbo lile likawa halikupendi, watu wanaruhusiwa kupiga kura ya hapana. Wakipiga kura ya hapana, ina maana uchaguzi utarudiwa tena, kwa sababu wewe utakuwa hufai. Kwa hiyo nitoe salamu kwa wabunge wale wanaojidai kwamba wamepita bila kupingwa. Lolote laweza kutokea. Wakiona watu kwamba unawadharau, hutaki kufanya mikutano, hutaki kuwaomba kura, umekuwa na kiburi, kisa chama kimekupitisha na ukaona kwamba nimepita bila kupingwa. Usilalamike watu wakienda kupiga kura za hapana, uchaguzi utarudiwa na CCM haina hasara. Hata kwenye serikali za mitaa tulifanya hivyo Mkuranga, tulifanya hivyo Zanzibar, hata Kigoma tulifanya hivyo. Kuna kijiji watu walipiga kura za hapana, uchaguzi ukaenda kufanyeje? Kurudiwa. Kwa hiyo nitoe wito hapa Mbogwe, twendeni wana Mbogwe tukapige kura kwa hawa viongozi waliochaguliwa na CCM. Na mimi kwa kweli nawaamini 100% kabisa, kwa sababu ninawafahamu. Na nili huyu wa Ikungwigazi, simameni madiwani wale mlioko hapo, watu wawaone. Huyu wa Ikungwigazi namfahamu uwezo wake, huyo mtoto wa Mnuke namfahamu, imira kanuwe Mabenga nguli ntorolo. Huyu Mabenga naye namfahamu, mwayichene nkuruwane ila fairogo biza diwani moja kwa moja. Imira kanu bebe. Hata huyu ambaye tunamuombea kura hapa kwenye hii kata namfahamu. Kwa hiyo sina wasiwasi, sina mashaka. Endeleeni makamanda kutafuta kura. Na mtakapopigiwa kura tarehe 29, niseme ama niache? Na batwangeho kidogo. Mtakapomaliza kuapishwa ndugu zanguni, kwa sababu madaraka yana wenge. Unajua ukiwa mheshimiwa unaweza ukabadilika mpaka kutembea. Mimi nimekuwa mheshimiwa miaka 5 jamani. Usipoangalia unaweza ukabadilisha staili ya kimaisha. Wasimeza kakolo kake, oyo simeza bo power mabula. Kwa sababu wawiza kantoke mheshimiwa. Ombi langu, msibadilike maisha yale mliokuwa mnayaishi kule nyumbani kwenu na wake zenu. Endeleeni kupenda familia zenu, msizonge jabakima ili mbatuma milabani. Lakini cha pili, waheshimuni watu ambao wanawapambania kuanzia sasa na mpaka siku ya kupigiwa kura. Isijikafika sehemu mkaanza kuwahudumia kwa kuangalia geko umwana wizare na kachose chose, umwana yoyo wizare kinehe, umwana yale kine. Kawahudumieni watu, maana nyie mtaenda kushika dola. Wananchi wote watakuwa wa kwenu, wa Chadema watakuwa wa kwenu, wa ACT Wazalendo watakuwa wa kwenu, ambao hawana chama watakuwa wa kwenu. Kwa hiyo kazi yenu kubwa nyie ni kuwasikiliza na kubeba shida zao na kwenda kukaa na watu wa serikali kuhakikisha kwamba mnawasaidia.